Makao mengi ya watoto mayatima, lengo lao kuu huwa ni kuwapa watoto hawa makao, elimu na mazingira bora ya kukua. Tulitembelea makao ya Young Life Africa, na makao haya ni tofauti sana na makao mengi. Cha kwanza, makao haya ni hifadhi ya watoto wa kiume peke yao. La pili, wao hujikaza kukuza vipaji vya watoto hawa ambao ni wafugaji na wakulima hodari. Karibu Ruiru tujione.
Wanasema samaki mkunje angali mdogo. Hivyo ndivyo waanzilishi, watendakazi na wakurugenzi wa nyumba ya watoto yatima wa Young Life Africa wanavyosema. Tulizuru makao yao huko Ruiru ili kujumuika nao shambani.
Young Life Africa Childrens Home ilianzishwa mwaka wa 2003. Hii ni miaka 15. Na sisi tuna focus kwa kuempower watoto, na one of the area ni ukulima. Na tunataka ukulima, ilikuwa 1980s ilikuwa ni uti wa mgongo. Hiyo ilitoka kabisa. Ilikuwa economy ya Kenya ilikuwa inategemea ukulima. Sasa tunataka turudishe hiyo, vijana warudi kwa ukulima.
Wao huwatunza watoto mayatima ama wale walio na mzazi mmoja wa kike tu na asiyejiweza kuwatunza wanawe kwa sababu moja ama nyingine. Kituo hiki cha watoto ni tofauti na vituo vingine vya watoto.
Tuligundua kila mtoto ambaye anazaliwa dunia hii amepewa kipaji. Ni ile anahitaji apewe chance na environment. Akipewa chance na environment ita unlock hiyo potential yake. So sisi kazi yetu ni kuwapea tu chance na environment. Alafu hatulazimishi talanta. Makosa watu hufanya hivyo. Unajua mtoto anapenda volleyball na unampea soka. Si tunaacha itoke natural. Alafu tunawapea opportunity, resources, alafu wote wanakuwa.
Tangu mwaka wa 2003 walipoanza hadi leo, gurudumu lao bado lasonga mbele, lakini kilichotuvutia ni kilimo na ufugaji unaendelezwa hapa. Pia jinsi watoto hao wanavyokuza vipaji vyao. Kama zilivyo nyumba nyingi za watoto mayatima, nyumba hii huwatunza watoto wa kiume tu. Mbona basi?
Tulimotivatiwa na need ya watoto wengi wamepotea. Wengi hawana chance, lakini sisi tuliamua to focus on boy child. Organization mingi na makao ya watoto imefocus kwa mixed ama girl child. Lakini kuna boy child mwenye anahitaji kushughulikiwa pia. Wanasema miaka 10, nilikuwa naelezwa na mmoja, miaka 10 kutoka sasa vijana watakuwa, wavulana hawatakuwa na kisomo yenye itawasaidia wakuwe wanaume maishani mwao. So sisi tulichukua hiyo jukumu tusaidie boy child.
Kilimo chao kinawakilisha Kenya yote. Aina zote za mimea na wanyama wanaopatikana nchini, wao hujaribu kuwafunza watoto wao jinsi ya kupanda ama kufuga.
Kilimo chetu ni ina represent kama tuseme Kenya yote, juu tunaamini siku moja watatoka hapa. So tunajaribu tukue na mimea zote, ndio mtu akitoka hapa na miaka 18, akijipata tuseme eneo la Nyanza, asiseme hajaipanda mmea fulani, aione hapa Young Life. So sisi tume divide shamba yetu categories, ndio sasa huyu mtoto aweze kupata chance ya kulearn hizo vitu zote. Mmeona kwa mboga kuna mandizi, hiyo yote tunataka hao vijana wako na maono, wanataka kuwa daktari, wanataka kuwa engineer, lakini pia wanaweza ongeza kwa wale wenye hawezi kuwa ukulima, wanaweza ongeza kilimo kama source ya income baadaye kwa maisha yao. Na mtoto huwezi fundisha mtoto akiwa miaka 18 aanze kulearn about ukulima. Kunja samaki akiwa mbichi, hivyo ndio tunaamini. Sasa tunawakunja wakiwa mbichi kwa ukulima, ndio siku hizo siku zikifika akuwe tayari na skills.
Hilo halimaanishi watoto hao wanakuzwa wawe wakulima tu. Wengi wao, kama vile walivyotusimulia, wana maono ya kuwa madaktari, walimu, wahandisi na wapishi hodari, lakini pia wangependa kufanya kilimo.
Motto yetu ni less theory more practical. Ukifundisha mtoto na maneno peke yake ata lose concentration. Alafu sasa ikifika kwa shamba tunasema farming is cool. So tunampea hiyo chance. Hatutaki aone shamba ni ya wazee. Tunampea hiyo chance a feel kama kijana. Alafu hakuna hiyo supervision ile ya ukali. Idea yake ndiyo ana implement. Na ukiacha mtu afanye kenye anafikiria atakipenda. Lakini ukimlazimisha, si atuwalazimishi. Sasa hiyo anafanya kutoka kwa moyo wake. No wonder concentration yao iko juu kwa kazi yao.
Si kila mtoto atapenda kazi ya kilimo, lakini ili kuwaonyesha uzuri wa kilimo, kila mtoto ana kipande chake kidogo cha kukuza mboga. Kuna wale pia ni wafugaji wa bata mzinga, mbuzi, kuku na sungura.
Si kila mtu atapenda ukulima, lakini tukasema lazima ujue. So kenye ilitumotivate ni kila mtoto apewe portion yake ya shamba, isikuwe kubwa, na ujaribu iwezekanavyo, wache ikue. Juu tunasemanga hujui maisha itakupeleka wapi. Maybe unataka kuwa lawyer ujipate kazi ikose, utajipata shambani. Sasa wale wenye wanasema ukulima si namba moja, wacha ifanye kaa namba 2 ama namba 3. Naona kila mtoto hapa kwetu ni mkulima. Sasa hii ndio ilitumotivate kila mtoto apate chance ya kufanya ukulima practically.
Kila mkulima hupenda kupata mazao mazuri ya kumtosha yeye na jamii yake, na lengo kuu zaidi kwa ajili ya mauzo. Ndivyo ilivyo na watoto hawa wa Young Life. Wanajua fika uzuri wa kilimo biashara ili kujiendeleza kimaisha.
Soko si mbaya. Majirani ndio client wetu wengi sana kutoka zile products za wanyama, mayai, butter, alafu mboga yenye tunapanda huko, hao ndio wananunua. Lakini 80% yenye tunatoa hapa inaenda kwanza ni hawa walishe watoto wetu. Alafu 20% imebaki ndio tunauza.
Changamoto kubwa wanaokabiliana nayo ni watu kuwaelewa jinsi wanavyokuza watoto hawa. Watu wengi wamezoea nyumba za watoto mayatima ni mahali watoto hulishwa na kupewa mavazi na kupelekwa shuleni. Basi wafadhili wengi wakiombwa jembe, wao hushindwa ni la kazi gani?
Ukiambia mtu donor, sisi tumeenda extra mile, tunapeana empowerment, anaanza kujiuliza hiyo ni nini? So changamoto ni watu kuelewa sisi kile tunafanya. Wengine wanadhani mtoto ukimpea chance afanye ukulima anaona ni child labor. So ni watu kuelewa kile tunafanya. So hapo ndio sasa tuweze kuitisha vifaa, hatuna vifaa. So sasa tunahitaji donor ndio atusaidie vifaa. Ajaelewa kenye tunafanya. So kumuitisha jembe, anajiuliza mbona unaitisha jembe na uitishi chakula? So changamoto ni watu kutuelewa ndio waweze kutusaidia.
Watoto wote 37 waliopo mahali hapa wako chini ya miaka 18. Mbali na ufugaji na kilimo, pia watunzi wao hujaribu kuvumbua vipaji vyao mbalimbali walivyo navyo.
Kwa empowerment program yetu, tumewafundisha kwa area mingi. Area ya kwanza ni engineering. Kuna mtoto ni miaka 7, anaweza kufungulia kompyuta, anaweza kurecover data kutoka kwa hard disk. Kuna kijana ako form 2, yeye akiwa class 7 alimanage kuunda kitu inaitwa P24 photosynthesis 24/7, ina provide UV light kwa greenhouse ndio photosynthesis iendelee usiku na mchana. Kuna wale ni wapishi, ako form 1, jina yake ni Isaac Madhenge. Yeye anaweza kupikia mpaka pizza. Mazao zetu zinatoka kwa shamba yetu inaenda kwa jikoni yake anapika. Tuna wale ako class 7 anajua kuchomelea. Alafu sasa kenye mmeona kwa shamba, wengi ni wakulima, kwa maoni yangu wakulima shupavu.
Lakini hilo halimaanishi watoto hawa hawaendi shule. Masomo ni muhimu sana, kwani ndio ufunguo wa maisha yao yajayo.
Tunawapeleka kule shule according to the ile class wako, kwamba wanaanza kutoka grade 1 wanaendelea, wengine tunawapata wakiwa maybe grade 8 tunawapeleka huko, ama grade 6 tunawapeleka huko. Kwa hivyo wale ambao wanarudi hapa saa 7, hao wengine ni mpaka saa 10.
Mbali na kilimo cha peupe shambani, wao huzingatia kilimo cha greenhouse pia. Jumamosi na Jumapili ndio watoto huingia shambani wakati wamemaliza kazi za shuleni.
Nje mostly ni ile ya maboga, sukuma wiki na hata madizi ziko nje, papai iko nje. Ili unajua hii tunategemea ile mvua, ile kutoka kwa mvua tunaipanda huko nje. Hii ingine ya greenhouse mostly tunaiweka about according to ya miti. Miti kila aina ya varieties tunaiweka huko ndani ili at least zikue kwa haraka, kwa sababu najua ina take long ili wakati inamea. Ikisha fikisha maybe about 4 months Hiyo mti iko tayari kupanda ama tunauzia watu.
Miti hiyo wao huuza, lakini kwanza ni kurembesha mazingira yao ili kuwakinga kutokana na miale mikali ya jua.
Kama sisi tungetaka tuwe na maybe 100 climate cover according to the government ile inaendelea. Hata sisi tunataka tuwe kwa hiyo njia, at least tuwe tunapanda miti, tunaendelea na hata huyu mtoto awe anajua ya kwamba kupanda mti ni kitu ya maana kwa sababu ya environment. Hata kuni watakuwa wakitoa bao na kile kitu cha manufaa kile ama kama furnitures, ndio wataona ya kwamba hii miti ndio inaitoa.
Mwito wao kwa wazazi na wale walio na jukumu la kuwatunza watoto katika makao ya watoto ni huu.
Tuache kusema ukulima ni ya wakati zile, tuache kusema ukulima ni uchafu, tuache kusema ukulima haina maana. Population 1984 population ilikuwa kiwango fulani, wakulima walikuwa wanakula mzuri. Population sasa ime increase, lakini wakulima ni wachache. Shamba zile zilikuwa zinatoa mazao, sasa hizi zimeturn zimekuwa real estate. Nani atalisha hii population ime increase? Watoto wengi wanakimbilia kuwa daktari, lawyer, nini. Wengi wana graduate kila mwaka hawapati kazi. Kazi iko wapi? Imebaki kwa kazi ya mikono na ni kulima. So kama mzazi na kusii, hata mtoto wako kama anapita aje, inaweza kuwa first option yake ama unaweza mfanya ikuwe option yake ya pili. Mpe chance apate ukulima. Na usiseme una shamba. Pana, siku hizi hawa watoto wako kwa mtandao, wako kwa era yenye ni mtandao. Anaweza jifundisha kutoka YouTube. Ama tunawakaribisha hapa kwetu, wakuje pia wajifundishe.
Wanachokifanya ni ndoto na maoni yao wenyewe. La kusajabisha hata zaidi ni kwamba vile vibanda ulivyoviona vya kuku na sungura wamevijenga wao wenyewe wakisaidiwa kidogo na watunzi wao. Kwa teknolojia pia hawajawachwa nyuma. Tulistaajabu na kufurahia mno kuona studio yao ya habari. Kweli hivi karibuni tutakuwa na viongozi watendakazi. Basi mie na meza mate kidogo, lakini usibanduke, kwani nitarejea punde tuchanganue mengi zaidi katika nyanja hii ya kilimo.